Kwingineko, mwezi mmoja baada ya serikali kutangaza mpango wa kuwalipa walimu walioajiriwa na bodi za shule pamoja na wafanyakazi wengine shuleni, agizo hilo limesalia ahadi tu, kwani kufikia sasa wafanyakazi hao hawajapokea hata shilingi moja. Naibu wa Rais Dr. William Ruto hawajapokea hata shilingi moja. Hiyo ni taarifa ambayo tulikuwa tumeisoma hapo awali.
Japo ugonjwa umemlemea, anajizatiti kulisukuma gurudumu la maisha. Kwa zaidi ya miaka 20, Jackton alikuwa mpishi katika shule ya upili ya Ahero, ila makali ya COVID-19 yakakatiza kijito chake cha mapato.
Watoto wakafunga shule. Ikifika mwezi wa 4 pesa ilikosekana kabisa, hadi wa leo tunateseka.
Jackton ni mmoja kati ya wafanyikazi zaidi ya 200,000 ambao wamesalia hoi baada ya kukosa kupewa malipo walioahidiwa. Japo serikali ilitoa shilingi bilioni 2.2 za malipo kwa wafanyikazi kama Jackton, fedha hizo hazijawafikia mfukoni. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi hao Nahashon Ndiema, kimya cha serikali kinatisha, kwani wengi wao wamekumbwa na changamoto si haba.
Mimi si unaniambia pesa wametoa, na tukwenda kwa bank hakuna pesa. Hiyo pesa imeenda wapi? Iko kwa katikati hapa au iko kwa jua au iko imeenda wapi? Imeshikwa wapi kaburini yake? Na mimi nateseka na watoto, nateseka hata bibi yuko hapo kwa nyumba, yuko mgonjwa, siwezi peleka hospitali.
Huku wizara ya elimu ikiendelea kutathmini iwapo ni salama kufungua shule kwa wafanyikazi kama Jackton, maisha yamekuwa magumu na wanatumai kwamba serikali itaingilia kati na kuwapa marupurupu kama wanavyopata walimu. Laura Otieno, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kisumu.